الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Siku hii ya leo ni siku ambayo Waislamu wa Tanzania wanaikumbuka siku ya Qudsi, au kwa ibara nyingine Waislamu wa Tanzania wanakumbuka muanat, wanakumbuka matatizo, wanakumbuka shida walizokuwa nazo Waislamu wenzao, bali na binadamu wenzao walioko katika ardhi ya Palestine. Maadhimisho haya kukumbuka yanayojiri Palestina na yanayowakumba Waislamu wa Palestina na Wakristo wa Palestina ni jambo muhimu kukumbukwa duniani kote na kukumbukwa vile vile kwa Watanzania. Kwa ibara mbili tatu muhimu, kwa nini sisi kama Waislamu wa Tanzania tuwakumbuke wa Palestina kwa matatizo waliokuwa nayo leo hii, miaka mingi imepita. Moja ya jambo muhimu ni kuonyesha ya kwamba sisi wanadamu mahali popote ambapo tupo, basi linalomkumba mwanadamu yoyote, awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe yuko Palestina, awe hayuko Palestina, sisi linatugusa kama watu na kama wanadamu. Hilo la kwanza. La pili vile vile muhimu lililotufanya kwamba tukumbuke siku ya Palestina na tukumbuke siku ya Quds na tukumbuke yanayowakumba watu wa Palestina ni masala mazima ya kwamba Uislamu siku zote unalingania katika amani, unalingania maelewano, unalingania masikilizano. Kwa hivyo kama vile kulivyokuwa na matatizo Palestina, tunakumbuka ya kwamba amani irudi Palestina, upendo urudi Palestina, kukaa kwenye meza moja kurudi Palestina. Tunasema leo Waislamu wa Tanzania tunalikumbuka hilo, na kwa maana ya kwamba na sisi katika nchi yetu tuwe ni wenye kukaa katika meza moja, tuwe ni watu wenye kupendana, Waislamu na Wakristo wote tuwe katika safu moja kwenye kulingania amani na upendo na umoja.
La siku ya Quds ambalo limewekwa na mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu wa Iran, Imam Khomeini, ni kwamba Waislamu wajitambue kwamba Quds ni yao, na kama hawataungana pamoja ili kutafuta njia za kuikomboa mikononi mwa Mazayuni, basi Quds itawapotea Waislamu, itawatoka katika mikono yao. Kuwa pamoja hata kama tunakhtalifiana, hata kama tunatofautiana, lakini kuna mambo ambayo yanatuweka tuwe wamoja. Kwa hivyo kudai Quds ni jambo la kila Muislamu bila ya kujali tofauti zetu tulizokuwa nazo. Kwa hivyo wanatakiwa Waislamu waungane na wajue kwamba wana wajibu wa kuikomboa Quds kutoka katika mikono ya Mazayuni.
Labda wakumbushe Waislamu wengine wanaweza kaelewa neno Kudsi hawaelewi ni nini hasa na ni chimbuko lake ni nini.
Kwa kweli misikiti mikubwa kwa Waislamu na mitukufu ni miwili, na msikiti wa Quds ndio Masjidul Aqsa, ndio msikiti wa kwanza huko na ndio kibla cha Waislamu cha kwanza walielekea huko, halafu ndio ikaja kuelekea huku Makka katika Al-Kaaba. Kwa hivyo Quds kama nilivyosema bado ni muhimu sana kwa Waislamu kwa sababu ni moja katika matukufu ya Uislamu ambayo yanatakiwa yalindwe.